Hapa Dar es Salaam, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia na Mafunzo ya Ufundi Joyce Ndalichako ameuagiza uongozi wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Joseph kampasi ya Luguruni Mbezi jijini Dar es Salaam kutatua changamoto zinazowakabili wanafunzi wa chuo hicho ambazo wamekuwa wakilalamikia kwa muda mrefu.
Profesa Ndalichako amesema hayo mara baada ya kutembelea chuo hicho kutokana na mgomo uliodumu kwa siku 3 chuoni hapo na kusababisha kusitishwa kwa mitihani iliyokuwa ikiendelea chuoni hapo. Mwandishi wetu Khalid Gangana ameandaa taarifa zaidi.
Waziri Ndalichako akiongozana na timu yake kutoka Wizara ya Elimu, Sayansi, Teknolojia na Ufundi akikagua miundombinu ya chuo cha Mtakatifu Joseph ikiwemo vifaa vya kujifunzia na kufundishia, majengo na mazingira kwa ujumla katika chuo hicho. Baada ya kukagua miundombinu hiyo kwa nyakati tofauti, Waziri Ndalichako akazungumza na uongozi wa chuo pamoja na uongozi wa serikali ya wanafunzi kubaini madai ya msingi yaliyopelekea kutokea kwa mgomo chuoni hapo.
Monday this week, so it's only this week.
This week.
Okay.
Yeah. So Monday they are supposed to do exams. So since they block some students not to do exams on Monday.
Elimu amini hichi kitivo cha education kilichoko hapa hakitambuliki kisheria. Ni iko hivyo, basi tunachokiomba ni kwamba na sisi tufanyaje? Tuhamishwe. Hiyo ndio kiweo kubwa.
Kuja mara ya kwanza kukagua, watu wa mechanicals walikuwa wana shida. Wakaambiwa makontena yapo pale pale ambapo umeambiwa yapo.
Baada ya kusikiliza maelezo hayo, Waziri Ndalichako anatoa maagizo ya serikali kwa uongozi wa chuo ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kuwa chuo kinaajiri walimu wenye sifa na kuwa na vifaa vya kutosha kwa kufundishia, huku wanafunzi nao wakiagizwa kurudi darasani na kuendelea na mitihani ambapo wizara inashughulikia madai yao.
Kama ni kweli kuna ambao hawana sifa, basi mara moja hatua zichukuliwe. Sasa hivi ni mwisho wa temu, wanafunzi wanatakiwa kufanya mitihani. Kwa hiyo natoa maagizo kwa wanafunzi kwamba sasa warudi wakafanye mitihani yao, na baada ya kufanya mitihani chuo kitakuwa kimefungwa. Kwa hiyo wakati mitihani inaendelea, matatizo haya ya kiutawala yao yanafanyiwa kazi.
Pia waziri akatumia nafasi hiyo kuwakumbusha wanufaika wa bodi ya mikopo kurejesha fedha wanazodaiwa ili wizara iweze kuendelea kuwa na uwezo wa kukopesha wanafunzi wengine. Ni wanafunzi hao wa St Joseph ya Luguruni jijini Dar es Salaam, ambapo ipo Mbezi jijini Dar es Salaam, wakitawanyika kurudi madarasani na sehemu nyingine za kupumzikia, ambapo walikuwa na mgomo. Na bahati nzuri waziri anayehusika na zamana ya elimu Dr. Joyce Ndalichako alikuja kuzungumza nao. Serikali kwa ujumla imeahidi kuyatatua matatizo yao na kuomba kupatiwa muda, lakini vile vile waziri akatoa muda kwa wanafunzi hao kuorodhesha matatizo mengine ambayo mwanzo waziri hakuweza kuyafahamu. Nikiripoti kutoka maeneo haya ya chuo cha St Joseph kilichopo Luguruni, Mbezi jijini Dar es Salaam, mimi ni Khalid Gangana, TBC.